Ukiwa Muislamu unaruhusiwa kabisa kuwa na wanawake zaidi ya wawili. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anatambua fika kabisa kwamba ukiwa dini ya Kiislamu basi kama wewe ni mwanaume basi ni haki yako kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, inategemeana tu na uwezo wako upoje. Sasa moja kwa moja tunajua vizuri kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kijana wa dini ya Kiislamu na tunajua kabisa tabia ya Diamond Platnumz kuanzia kipindi hajaoa. Of course ni mtu ambaye alikuwa hajatulia na vitu kama hivyo. Hivyo kuna kitu ambacho kimetokea siku ya leo na watu wengi wanasema jambo hili litampendeza sana msanii Diamond Platnumz ili aendelee kutulia na aweze kuwa mwanaume mwaminifu kabisa kuliko kurukaruka nje huku na kule. Unajua hadi mwaka huu, hadi sasa hivi tupo mwezi wa 6, kuna story mbalimbali tumesikia kwamba msanii Diamond Platnumz ametoka na huyu, ametoka na yule na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi wanasema sasa hivi msanii Diamond Platnumz ndio hivyo tayari ameoa, sasa tabia yake ataiacha au ataendeleza. Lakini kuna ushauri ambao Diamond Platnumz amepatiwa. Watanzania wameamua kumshauri Diamond Platnumz kwamba itabidi aongeze mwanamke wa pili, na huyu mwanamke wa pili si mwingine tena ni Aaliyah. Aaliyah alikuwa ni mpenzi wa kwanza wa Diamond Platnumz kabla hajakutana na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo linafahamika vizuri kabisa, na inasemekana kwamba kuna kipindi ambacho alishika mimba ya msanii Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya baadaye ikaharibika. Sasa Aaliyah alikuwa ni mtu ambaye anamkubali sana msanii Diamond Platnumz, lakini si kumkubali tu, familia nzima ya Diamond Platnumz, hapa namuongelea Mama Dangote, namuongelea Esma Platnumz, walimpenda sana Aaliyah kwa sababu inaonekana kabisa alikuwa ni mwanamke ambaye anajishusha na ni mwanamke mwenye heshima na vitu kama hivyo. Hivyo leo hii Watanzania wanasema Diamond Platnumz kuliko kurukaruka nje ni vema zaidi kufikiria kumwoa Aaliyah. Na leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Aaliyah pale utakutana na comments mbalimbali. Kila comment inamwambia Aaliyah kwamba jitahidi ufanye juu chini umchukue tena Diamond Platnumz awe mume wako, uwe mke wa pili na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo sasa hivi Aaliyah anaambiwa na Watanzania. Bana, jambo hili kwako limekaaje? Mimi na wewe tukutane hapo chini, utaandika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.